Kutumika kazini mwa Bwana, nazo taji zatungoja mbinguni juu, mara tutapokutana na Yesu Bwana wetu, ule mwisho karibu, tusichoke. Twashangilia kwa Bwana wenye mavuno siku hiyo, Yesu akiwa ni kiongozi, tutaishi juu. Twashangilia kwa Bwana wenye mavuno siku hiyo, Yesu akiwa ni kiongozi, tutaishi juu.
Huyu ni Ayubu aliyeepukana na uovu. Endelea.
Kisha walizaliwa kwake wana saba na binti watatu.
Walizaliwa wanaume, yani wa kiume, watoto wa kiume walizaliwa 7 na watoto wa kike walizaliwa 3, jumla 10.
Watatu. Mali yake nayo yalikuwa ni kondoo 7,000 na ngamia 3,000
Kondoo 7,000, ngamia 3,000. Zamani matajiri walikuwa ni matajiri wanajulikana kwa mifugo na mazao.
na jozi za ng'ombe 500.
Za ng'ombe 500, manake alikuwa na ng'ombe 1000.
na punda wake 500, na watu wa nyumbani wengi sana.
Punda 500. Kisha kuwa na mali watakuja tu wakusaidia na kuishi na wewe. Hey, wewe ukiwa na mali unakuwa mbaraka kwa wengi. Kwa hiyo walikuwepo wengi nyumbani kwa Ayubu.
Basi hivi mtu huyo alikuwa ni mkuu sana kuliko watu wote wa upande wa mashariki.
Ayubu alikuwa ni mkuu sana kuliko watu wote walioishi upande wa mashariki. Mashariki.
Nao wanawe huenda na kufanya karamu katika nyumba ya kila mmoja wao kwa siku yake.
Sasa baba ana mali, watoto wanafurahia, wanafanya sherehe katika nyumba zao, wana miji yao, wanafanya sherehe.
Nao wakatuma na kuwaita maumbu yao watatu ili waje kula na kunywa pamoja nao.
Hawa ni wa kiume, wanafanya sherehe, alafu wanakaribisha dada zao waje wafurahie pamoja nao nyumbani kwao. Wakawa wanafanya hivyo.
5. Basi ilikuwa hapo hizo siku za karamu zao zilipokuwa zimetimia,
Ilikuwa walipokuwa wakimaliza hizo sherehe zao,
Ayubu hutuma kwao akawatakasa.
Ayubu alikuwa anatuma, anafanya makusudi kabisa mpango, anatuma kwao kuwatakasa.
Kisha akaamka asubuhi na mapema na kusongeza sadaka za kuteketezwa kama hesabu yao wote ilivyokuwa.
Kisha asubuhi mapema anatoa sadaka ya kuteketezwa kwa hesabu ya watoto wake.
Kwani Ayubu alisema, yumkini
Ayubu alisemaje? Yumkini
kwamba hawa wanangu wamefanya dhambi
hawa wanangu watakuwa labda wamefanya dhambi katika sherehe hizi. Hawa ni vijana, wanakuwa wanaweza wakawa wamemwazia Mungu vibaya.
na kumkufuru Mungu mioyoni mwao.
Mioyoni mwao wametenda dhambi.
Ndivyo alivyofanya Ayubu siku zote.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Upendo katika familia. Wewe baba wa familia, wewe mama wa familia, wewe katika familia hiyo umewahi kufanya hivyo? Nimewahi kufanya hivyo, kuwaombea wanafamilia kila mmoja kwa jina lake. Ayubu anaomba kwa ajili ya kila mmoja. Ana watoto 10, anawaombea kila mmoja. Sio tu kuwaombea, anatoa sadaka na kuwafanyia ibada mmoja mmoja. Tuna watoto, wakati mwingine unajua mtoto yuko sekondari huko, mtoto yuko Uingereza, mtoto yuko wapi, hata kama ana mji wake yani bado ni mtoto wako. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Unamuombea, unawakumbuka hao watoto. Unajua yanayoendelea huko, dunia hii imechafuka. Watoto wako boarding, unashangaa watoto wameshakuwa mashoga. Tuwaombee watoto wetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tuwakumbuke watoto wetu, kwa sababu dunia imechafuka, hali ni mbaya. Wakati serikali inapambana kwa habari ya mambo haya ya ushoga, watu uovu, shetani anasukuma uovu, watu wanaingiza kwa siri namna fulani ili watoto wafundishwe mambo haya. Tusimame imara katika familia zetu, tuwaombee watoto wetu, tuwatolee sadaka, tuwaombee. Sadaka hiyo ina maana ya kuwaombea, tuwaombee. Tujitoe kamilifu, tujenge madhabahu za familia, tuimarishe maombi, tuwaombee wanafamilia kwa majina yao mmoja mmoja. Lazima tujiweke sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Usije ukatulia ukadhani kwamba nina watoto wanaendelea vizuri. Waombee kama Ayubu alivyofanya. Biblia inasema Ayubu ndivyo alivyofanya siku zote. Ndivyo alivyofanya siku zote. Katika mazingira hayo, watoto wangu watakuwa wamekosea kwenye kunywa, kwenye kufurahi, wanaweza kawa wamekosea, wametenda dhambi, anawaombea. Unaona hiyo ni mpango mzima wa kufanya upatanisho ndani ya familia. Ndani ya familia zetu tufanye upatanisho. Wakati mwingine watu wanasema, unajua mimi watoto wangu wameshindikana. Hawashindikani, endelea kuomba, usikate tamaa. Usikate tamaa. Ni kweli wana maamuzi yao, wamefikia umri ambapo maamuzi yao wameamua hivyo walivyoamua. Endelea kuwaombea, usikate tamaa. Endelea kuweka maombi katika madhabahu. Mungu atasikia, Mungu atawatendea. Wakifungua moyo kidogo tu, Mungu atawatendea. Sikiliza, tuna onyo kubwa katika Timotheo wa kwanza 5 fungu la 8.
5 fungu la 8 Timotheo wa kwanza, tuna onyo kubwa kwa habari ya familia zetu. Yaani hatuna namna nyingine isipokuwa kufanya wajibu wetu kwa familia zetu. Mbali na hapo tunakuwa upande wa pili.
Inasema, lakini mtu yeyote asiyewatunza walio wake,
Inasemaje? Mtu yeyote asiyewatunza walio wake,
yaani wale wa nyumbani mwake hasa,
wale wa nyumbani mwake hasa,
ameikana imani,
huyo ameikana imani.
tena ni mbaya kuliko mtu asiyeamini.
Mtu wa namna hiyo ni mbaya kuliko asiyeamini. Hebu fikiria, mtu ambaye hawatunzi wa kwao, unaona huo wajibu ulivyo mkubwa. Ndio maana tunawatia moyo wale ambao mmeingia katika familia na mmepata jukumu la kuwa baba wa familia, mama wa familia, bibi wa familia, babu wa familia, uko ndani ya familia hiyo. Ninaomba kwa namna ya pekee ujue una wajibu mzito kuwatunza walio wa nyumbani. Yaani unawajibika. Wewe kijana umesoma, Mungu amekusaidia umesoma, wazazi wako hapo, ujue wewe ni mwanafamilia, unawajibika pia kwa wazazi hao. Nguvu zao zimeisha, lazima unawajibika kwao. Maana Biblia tena ni amri ya milele, inasema, amri inasema waheshimu baba yako na mama yako, siku zako zipate kuwa nyingi, ili uwe upate heri, upate baraka, uitwe heri, lazima uwakumbuke wazazi. Lakini wakati mwingine tunajikuta tunasahau, huna mpango hata ufuatilii wanaendeleaje wazazi kule kijijini, hauna mpango kabisa. Hiyo ni hatari na ni mbaya. Ni kwamba mbingu zinaandika katika familia yako kwamba hii ni familia sawa tu na asiyeamini, ni sawa tu na asiyeamini. Huyu hamjui Mungu, maana anayemjua Mungu anatii amri za Mungu. Hiyo ni hatari kwetu, tunahitaji neema ya Mungu. Tunapofika mahali hatujaliani ndani ya familia, ni sawa na wasioamini, haina tofauti, ni sawa na asiyeamini. Sikiliza, katika kitabu cha Adventist Home, nyumba ya mafanikio, cha Kiingereza, ukurasa wa 211 paragrafu ya 5, anasema baba anapaswa kufanya sehemu yake ili kuifanya familia kuwa yenye furaha. Haijalishi masumbufu yake na misongo ya kimajukumu, havipaswi kuruhusiwa kuigubika familia yake. Anatakiwa kuingia nyumbani mwake kwa tabasamu na maneno ya kupendeza. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Wababa mpo?
Tupo, tupo.
Mpo? Amina, amina. Mungu atusaidie. Hili ni jukumu letu.